Mradi huu kwa kweli umeleta chachu ya ukuaji wa uchumi nchini. Mmeona maeneo hayo yote, ajira nyingi zimetolewa kwa vijana wa Tanzania. Kila mahali wako vijana wa mkoa wa Dodoma na mikoa mingine, tena wake kwa waume wako hapo. Lakini tumeona bidhaa ambazo zinatumika kwenye ujenzi zinatoka kwenye viwanda vyetu. Kwa asilimia kubwa simenti yote imetoka nchini, nondo zimetoka nchini na vitu vingine vingi vimetoka nchini. Lakini tuna bidhaa chache bado tumeendelea kuagiza kutoka nje. Nakumbuka tulishapokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tujitahidi bidhaa zote ambazo zinapatikana nchini zitumike katika ujenzi, na hiyo itasaidia sana pia kufanya uchumi ufungamanishwe na mradi huu na uendelee kukua pia kwa kuzingatia uwepo, kwa sababu hapa tumetengeneza masoko ya kutosha kwenye bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya nchi. Lakini jambo jingine kubwa ni kuhakikisha kwamba ubora wa miradi unakuwepo na unasimamiwa vizuri, na eneo hilo tusikubali kucompromise na kitu chochote. Lazima majengo haya tukishamaliza ndio tumemaliza, na hatuwezi kuyajenga tena majengo haya kwa miaka zaidi ya 20, 30, 50, hatuwezi. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba ubora ule unaotakiwa, viwango ambavyo vimewekwa kwa kuzingatia utaalamu wakati wa kudesign, lakini na mambo mengine yote vinafikiwa.